Kwa jina naitwa Fatma Omar Salum, katibu wa vijana Chama cha Ukombozi wa Umma. Tumejifunza vitu vingi hapa, lakini kimsingi zaidi kwamba ni wahimize wananchi kwamba waweze kujitokeza, kila ambaye mwenye fursa yake ya msingi aweze kujitokeza na kujiandikisha katika daftari hili la wapiga kura, ili kesho na kesho kutwa itakapofika mwaka 2025 wakati wa uchaguzi, basi uweze kumchagua yule kiongozi ambaye unamtaka. Lakini pia tufuate zile taratibu ambazo zilizokuwa zimepangwa, tukizingatia kwamba kutakuwa kuna mawakala, sheha ambaye atakuwa namba moja, wakala namba moja ambaye wa tume. Wito wangu katika kudumisha amani, kila mmoja wetu asimame katika nafasi yake na afahamu wajibu wake ni nini. Kama ni yule ambaye kafata huduma ambaye ya kuandikishwa kitambulisho cha kupiga kura, basi awe mstari wa mbele katika kudumisha amani ya nchi yake. Hakika maisha yapo baada ya uchaguzi.
Jina langu naitwa Hamis Musa Hamis. Kwanza nashukuru kuweza kunikumbuka mzee kama mimi kuniita hapa katika, nimefurahi sana juu ya swala hili, na ukweli mafunzo haya ni mazuri, mafunzo haya mazuri, na ukweli naipongeza Tume ya Uchaguzi Zanzibar, naipongeza Sekretari ya Tume ya Uchaguzi Zanzibar. Ukweli umejipanga vizuri kwa swala hili na mafunzo yamekwenda vizuri vizuri vizuri, tunaweza kusema excellent, vizuri sana. Na kuhusu yalosomeshwa hapa yote, naweza nikasema ni ndio na sahihi, ni ndio na sahihi, na ni muhimu ni kutoa wito tu kwa watu wote wa wilaya Magharibi. Mimi mwenzao mzee nimeitwa, kwa maana hiyo tuwe pamoja na vijana hawa katika kulifanikisha jukumu hili la kitaifa la uandikishaji wa wapiga kura wapya. Sasa kuna mambo matatu kwa mawili. Jambo la kwanza naloliomba mimi kwa watu wote wa wilaya Magharibi, kama tunavyojua kwamba wilaya Magharibi ni wilaya ya amani, ni wilaya ya furaha, ni wilaya ambayo yenye mambo mazuri. Sasa kwa maana hiyo mimi natoa wito kwa watu wote, wakazi wote wa wilaya Magharibi, hili suala la uandikishaji lisije likawa kisingizio cha kuleta fujo ndani ya wilaya yetu. Wilaya Magharibi hatutaki fujo. Kwa maana hiyo watu waje vituoni alfajiri mapema, wajiandikishe vizuri kwa usalama, wafike vituoni mapema kama ambavyo tume imepanga. Hilo la kwanza. La pili, kuhusu ndugu zetu wale ambao wenye mahitaji maalumu, wana majina mengi lakini wenye mahitaji maalumu nao wasikae nyuma wakasema kwamba sisi hatuhusiki. Wao ndo hasa wenye kuhusika. Hawa wana njia mbili, wao wenyewe wajitahidi, wajikongoje, wafike vituoni kwa mujibu wa sheria, wawe na kitambulisho cha Mzanzibari mapema. La kama mtu pengine ndo mahitaji, tuwapeleke, tuwasogeze sogeze kwenye vituo kwa kuwaongoza, ili tuhakikishe na wao wenzetu wenye mahitaji maalumu nao hasa ndani ya wilaya Magharibi wote kwa mujibu wa sheria wafike kwenye vituoni. Na mimi nasema vipi? Mapema. Ndege mapema pale, kwa sababu ndege wa mwanzo ndio hubaka vipepeo. Wasikae tena mpaka saa 9. Mpaka saa mapema kabisa pale wafike waandikishe. Lakini kitu muhimu, wawe na kitambulisho cha Mzanzibari rasmi kilichohakikiwa. Mtu asifike pale namba, hapana. Ufike pale na kitambulisho chako cha Mzanzibari rasmi kilichofikiwa. Na jambo jingine muhimu kabisa, tuzidi kuendeleza amani na utulivu na umoja katika wilaya yetu ya Magharibi, katika Zanzibar yetu na hatimaye katika Tanzania. Na kubwa, hongereni sana Tume ya Uchaguzi, mwaka huu mmejipanga vizuri, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu atatujalia zoezi hili liwe lende vizuri, na zoezi hili lisilete kisingizio, lisiwe sababu za kuleta farka katika nchi yetu.